Naitwa nani?
Good luck.
Umetokea wapi?
Chekereni.
Wewe ndio baraka ya huyu.
You are the blessing of your young one.
Huyu anachokitafuta iko kwako.
What he wants.
Amina.
Nikisema hivyo hapendi eh?
When I don't like it, eh?
Ndio shida tulionayo Afrika.
That is
Tunataka kila mtu awe nayo. Hata mimi sina Mungu. Wewe maisha yako, mafanikio yako huyu anayo.
your life success it.
Amina.
Huyu kuna sehemu anaenda na atakusaidia.
He will help you.
Amina.
Sio mimi. Mimi kazi yangu ni kumsaidia huyu.
Your work is to help him.
Amina.
Amen.
Yeye ndo kanielekeza hapa.
Yeye ndio akakuelekeza.
Ndio.
Sasa wewe ndio msaada wake.
Now you are his help.
Amina.
Glory.
Tugawane tu majukumu, huo ndio ukweli.
Let us
Wewe ndio unaotakiwa kubarikiwa
the one who's
Amina.
ili huyu abarikiwe.
supposed to be blessed, so he can be blessed.
Amina.
Na hii mimi nakwambia wazi
And this one I take
Wazi.
ili utakapoinuka usije ukakolea maisha mwenyewe. I don't know, lakini naona safari ya kwenda Dar es Salaam.
sijui, but I see a chance.
Unajua da?
Ndio, nishafika mara moja.
Ulishafika mara moja.
Ndio.
You've got once.
Hautafika mara moja, utafika kabisa kabisa.
You won't get there once only. You will get there totally, totally, totally.
Amina.
Na kutoka hapo roho ya utumwa kwenye familia itakuwa ni mwisho.
Let
Ni muhimu sana kutambua anayestahili baraka ili awe baraka kwako.
no to be blessed so as to be a blessing unto you.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Utukuzwe Baba yetu. Kwani unataka kuoa lini?
Nilitamani hata mwaka huu lakini changamoto ya kiuchumi inanizuia.
Hivi je, watoto? Hivi mnafikiri mimi ni mtoto kama yeye?
You people.
Sulai.
Ndio ninaye.
Si kila kitu tayari. Ile jamaa ni tamu. Yaani kwani ndoa ni nini? Yaani jamaa amejaa ndani full. Eti anataka kudanganya. Si nimwache. Anayo.
Has
Yaani yuko ndani ndani ndani.
Naomba nisaidie baba.
Unajua watu, hebu ifanye halisi vile ulivyo. Hivi vya nje ni vitu vya kawaida. Unanielewa?
all the
Amen.
Acha kumzungusha mtoto wa watu. Mwambie oa.
Oa.
Acha mambo ya ajabu. Sawa?
Sawa baba.
Mwanamke unaye na umeingia ndani ndani ndani.
you have a woman, you
Sasa usitudanganye sisi. Bora uchukue nibariki kuliko hivyo unavyofanya.
the
Si ndio?
Sawa baba.
Wewe unahitaji Mungu akuinue.
Ndio.
you want God to
Ndio baba.
Sasa hii kitu haifai, haiendi na Mungu adanganywi.
this one
Mimi nimekwambia niko Chekereni alafu niko hapa.
Kweli. Ndio baba.
told you about.
Wewe uelewi tu. Usijidanganye, wewe chukua chako kwa sababu tayari ni chako, kifanye kuwa halisi.
Don't deceive your
Kama ni hela italipwa na kama ni maisha, ndio ukweli.
that is
Anamdanganya nani hapa? Hakuna, yuko ndani ndani.
nobody.
Kitu chochote ili kiende. Mwambie jirani yako ili ufanikiwe.
Whatever things that you can work, no,
Sio swala la ndoa, hata masuala ya pesa haihitaji kujificha jificha. Ikiwa unafanya kazi, fanya kabisa kabisa.
your work work out totally.
Kwa Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add your good clap for Jesus.
Yusufu amekuwa waziri kabla hajawa waziri kwa sababu hakuficha uhalisia wake.
Joseph was a vice president before.
Kwa Yesu makofi kama unanielewa.
A good clap for Jesus if you understand.
Kwani alipokuwa gerezani alikuwa na cheo, lakini alionyesha uwezo, yaani vile alivyo hakujificha, alikuwa zaidi.
The way was inside out.
Kwa Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Alikuwa zaidi. Huyu jamaa iko hivi, tusifichane. Wewe ilete kwenye nuru, tuipige nyundo.
To life
Mahari italipwa polepole.
Sawa baba.
paid.
Kuna vitu vya ajabu vinakuvamia vamia kwenye toto na vinakuharibia baraka zako.
And bring it to light so as you can are we together.
Lete nuruni ili uwe baraka kwa hii familia. Na umuombee.
You pray for him.
Na umwambie afanye haraka haraka.
Tell him.
Namwambiaga.
Kumbe unamwambiaga. Kwa hiyo kumbe unajua anaye.
So you always, so you know that he has.
Nilikuja na ramani ya nyumba hapa.
Siku zile
Nilikuja na ramani yangu hapa. Ukaniambia kwamba nirudishe eneo ambalo wamenipa wazazi, nitoke mimi kama mimi. Kuna kiwanja nilikuwa ninacho tayari. Nikawa naogopa sana kukirudisha kwa sababu nilijua ugomvi utatokea mkubwa.
Ukirudisha urithi.
Ndio nikirudisha kwa wazazi kwa sababu alishanipa, nikaanza kurasimisha. Kwa hiyo nikamuita mdogo wangu kutoka Moshi ili ikitokea ugomvi wowote tushirikiane kusolve mimi na yeye. Kwa hiyo akaja, tukawa tunaongea na wazazi. Kwa hiyo nikawaambia bana, mimi kuanzia leo nawarudishia hili eneo ambalo mlinipa. Nawarudishia kuanzia leo kwa sababu mmenisomesha kwa gharama kuanzia msingi mpaka chuo nimemaliza. Nikawarudishia lile eneo pale. Mdogo wangu akamwambia mama, wakawa wametulia. Mdogo wangu akamwambia mama, mama wewe unasemaje? Mama akatamka yale yale maneno ambayo uliyatamka hapa madhabahuni.
Kwa hapa.
Mama akaniambia kwamba utajenga gorofa.
Oh yeah. Hey.
Aha.
Sikuwahi kumwambia mama process yoyote wala sikuwahi kumwambia mtu yoyote kile ambacho nataka kukifanya. Hata wakati ramani yangu naichora kwa architecture, sikumwambia mtu yoyote, ila nilimwambia tu mdogo wangu na yeye hakumwambia mtu. Lakini mama akatamka vile vile, akaniambia tena neno lingine ambalo uliniambia wewe siku zile hapa madhabahuni. Nakumbuka siku zile uliniambia wewe ni tajiri. Mama akatamka hivyo hivyo. Akaniambia wewe ni tajiri. Uliniambia siku ile ukamiliki magari. Mama akasema hivyo hivyo. Tukawa tumetulia wote. Sasa tulipokuwa tumetulia, baba na yeye akazungumza. Ukaniambia siku zile uliniambia Mungu akakuketishe na wakuu. Baba akasema Mungu akakuketishe na wakuu. Mdogo wangu akasema mbona mimi unibariki?
Atukuzwe Baba yetu, atukuzwe Baba yetu, Baba yetu utukuzwe, utukuzwe Baba yetu, utukuzwe Baba yetu.
Baba yetu tukuzwe, Baba yetu tukuzwe, Baba yetu.
Sikiliza, anayebarikiwa ni mmoja, awe baraka kwa wengine. Sijapotea wala sijachanganyikiwa. Atakayebarikiwa hata wewe umebarikiwa.
You are blessed also.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make it
Unajua wakati mwingine tunazuia watoto wetu kuinuka, tukijua kile tulicho nacho kinaweza kuwainua. Sikiliza, ukimzaa mtoto anatakiwa awe zaidi yako. Ili awe zaidi yako, mwache. Nasema mtoto lazima awe zaidi ili tufurahie uzao.
the child celebrate your generation.
Yes. Lazima uliyezaa awe zaidi ya wewe uliyezaa. Hiyo ndio maana ya kuzaa. Hiyo ndio maana ya kuongezeka. Hey! Hey! Familia imeshabarikiwa.
The family is blessed already.
Amen.
Umebarikiwa
You are blessed.
Amina.
na hakuna atakayezuia. Nenda.
Nobody will.